Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, napenda kuongea na wewe kidogo kwamba vile Mungu anavyotuangalia, anatuangalia kwa jicho la huruma na upendo, lakini na kwa ukali pia. Lakini vile wanadamu wanavyotuangalia, wanatuangalia kwa jicho la wivu, husuda na ubaya zaidi kuliko Mungu ambavyo anavyotuangalia. Yaani mwanadamu angekuwa amepewa kuhukumu. Mimi nataka nikwambie hivi, wengi wangekwenda jehanamu kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya udini, kwa sababu ya wadhifa wao, kwa sababu ya namna ambavyo wanaonekana. Yaani mtu angehukumiwa kwa sababu ya imani yake, mtu angehukumiwa kwa sababu ya ukabila wake, kabila lake. Yaani mtu mwingine halipendi kabila fulani, mtu mwingine hapendi familia fulani. Sasa just imagine huyo ndo apewe kuhukumu. Ungeenda mbinguni wewe? Hebu fuatilia jinsi ambavyo fulani kabila fulani unavyolichukia. Mbinguni ungeenda? Lile kabila ungelipeleka mbinguni ndo ungepewa wewe kuhukumu? Hebu angalia ukoo fulani unavyouchukia. Hebu iangalie familia fulani vile ambavyo unachuki nayo, ndo upewe sasa hukumu ya kuhukumu watu wewe. Ile familia, ule ukoo ule, ungeenda mbinguni? Hebu angalia yule adui yako, una miaka mingapi hujamsamehe hata leo? Je, siku ungepewa kuhukumu, ungemsamehe? Ungempa nafasi ya kumsikiliza jieleze? Ungesema kwenda jehanamu, sitaki kukusikiliza kabisa. Sasa vile anavyotuangalia Mungu sivyo ambavyo wanadamu wanatuangalia. Siku inakuja ya kusimama kila mtu mbele za Mungu. Hautajieleza sana kwa sababu kazi zako zimetangulia mbele za Bwana. Naongea na wewe, ndimi mtume wa Bwana G7. Usiponielewa utaelewa siku ya kiyama ikifika. Pumbavu.